Bwana, leo nakuletea listi ya mastaa wa kike ambao wamepata muonekano mzuri zaidi baada ya kupata ujauzito na maanisha mimba. And of course kuna baadhi ya mastaa ambao tumeshuhudia mimba zao namna ambavyo walikuwa wanaonekana, lakini kuna wengine hatujapata hiyo bahati cause wengi huwaga wanaficha wakipata ujauzito. So leo tutatazama vizuri kabisa, na miongoni mwa hao mastaa ambao sasa hivi wameshika vichwa vya habari baada ya kuonekana ujauzito wake na kujulikana kwamba ana mimba ni huyu Paula Kajala. Paula, kama hufahamu vizuri, sasa hivi ana mimba au ujauzito wa Marioo na ilifanyika baby shower kama wiki iliyopita hivi, na mtoto amejulikana. Tuliweza kusikia kwenye siku ya baby shower kwamba mtoto anayekuja ni mtoto wa kike, na kitu ambacho nilikipenda ni kuona watu wengi sana wamependezwa kuona Paula amepata ujauzito, na niliona pia mpaka baba yake P-Funk Majani alihudhuria kwenye ile baby shower ambayo alifanyiwa Paula Kajala. So tuachane na hizo story, tuzungumzie mwili wa Paula sasa hivi baada ya kupata ujauzito. Hiko ndio kitu ambacho wananzengo wengi wanatamani kukifahamu, ni vitu gani ambavyo vimeongezeka zaidi kwenye mwili wake na mpaka tunasema kwamba amepata muonekano mzuri tofauti na hapo nyuma. Unajua Paula alikuwa na sura fulani hivi ya kitoto sana, japokuwa yeye mwenyewe ni mtoto. Napomzungumzia sasa hivi, hopefully atakuwa na miaka 21 fulani hivi, 22 atakuwa anacheza humo. So sura ya Paula ya utoto ilikuwa ni hii hapa kama unavyoiona, ilikuwa haijajaa sana, inaonekana bado ni ana utoto fulani hivi, lakini sasa hivi baada ya kupata huu ujauzito unaweza ukaona kabisa kwamba sura ya Paula iko machuani, yani kuna namna imekuwa na utu uzima fulani hivi, ukubwa ndio anaelekea kwenye ukubwa hivyo, lakini pia amenenepa sana sasa hivi, mwili wake umekuwa tofauti, na kitu ambacho mimi pia nimekienjoy na nimekipenda sana ni kuhusu color, yani rangi yake ya ngozi ya Paula Kajala imegrow vizuri sana baada ya kupata ujauzito, and of course ni miongoni mwa kitu ambacho watu wengi wamekizungumzia, sio mimi tu ambaye nimezungumza hiko kitu cha rangi ya ngozi ya Paula kugrow vizuri. Watu wengi hiko kitu wamekizungumzia sana, rangi ya Paula imegrow sana sasa hivi baada ya kupata ujauzito, si ndio? So Paula Kajala ndo ambaye tumeanza kumtazama hapo, na yeye ana moment nyingi sana yani, kwa sababu alianza kukataa kwamba hana ujauzito, lakini baadaye akaja kukubali, mpaka sasa hivi tunaona na amekuwa matured sana. Paula ambaye tulimzoea ni tofauti na huyu Paula ambaye tunamuona sasa hivi. Labda tunaweza tukasema mahusiano yake na Marioo yamekuja kubadilisha lifestyle yake. Sasa hivi anaishi maisha ya kiutu uzima sana, si ndio? So tumeanza kumtazama Paula hapo, ndio ambaye ameshika nafasi ya kwanza kati ya hao mastaa ambao wamepata ujauzito na kuwa na muonekano mzuri zaidi. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata. Hapa tunaenda kumtazama Elizabeth Michael Lulu, ni miongoni mwa mastaa pia ambao tunawatazama siku ya leo. Wao pia yeye naweza nikasema alipata muonekano mzuri sana baada ya kupata ujauzito na sasa hivi ana watoto wawili. So tuna experience ya namna ambavyo anaonekana akipata ujauzito na vitu kama hivyo, na hizi ni miongoni mwa picha ambazo zilikuwa zinamuonyesha kwenye hiyo hali ya ujauzito. So kitu ambacho naweza kukizungumzia kwa Elizabeth Michael Lulu, unajua kuna watu ambao wanazungumza kwamba mtoto wa kike akipata mimba akizaa mara nyingi basi anafubaa na vitu kama hivyo, lakini Lulu anazidi kugrow vizuri sana, na kipindi ambacho anapata ujauzito ndio kipindi ambacho anakuwa na muonekano mzuri, anaonekana vizuri kuanzia mwili, ngozi and everything. Na enjoy sana kumuona Lulu akiwa kwenye muonekano wa ujauzito. So sifahamu kama wananzengo pia muna enjoy, kwa sababu yeye ni mtu ambaye anapenda sana watoto. So tunaweza tukaona tena yupo katika hii hali ya kuwa na ujauzito, kwa sababu yeye mwenyewe pia waga anafunguka, anataka kuongeza list ya watoto kwa sababu ni kitu ambacho anakienjoy sana. So unauonaje huo muonekano wa Lulu kuanzia mwili wake na ambavyo alikuwa, ngozi yake iligrow vizuri sana na vitu vingi ambavyo ukiviangalia kwenye mwili wake vilikuwa vinaonekana vizuri sana. So Lulu ameingia kwenye list yetu na tumemtazama hapo, ni miongoni mwa mastaa wa kike ambao wamepata muonekano mzuri sana baada ya kupata ujauzito kwenye maisha yao. So tuangalie mpaka nafasi inayofuata. Hapa tunaenda kumtazama bwana Nandy, ameingia kwenye listi yetu. Sasa hapa kwa Nandy mtanisamehe kidogo kwa sababu sitoweza kuonesha picha ambayo alikuwa na ujauzito kwa sababu ni picha ambazo ziko mbali sana, tutapoteza muda sana kwenye kuscroll, lakini hopefully tunakumbuka namna ambavyo Nandy alikuwa anaonekana kwenye mwili wake wa ujauzito, vile ambavyo alikuwa amejiweka, and of course yeye hakutaka mambo mengi, yani kujificha ficha, mimba yake ilikuwa inaonekana. Na miongoni mwa moments ambayo inakumbukwa na watu wengi ni vile ambavyo alifunga ndoa akiwa kwenye muonekano wa ujauzito, na waliweza kutoa nyimbo pia akiwa na mume wake Billnass. Lakini sasa hivi Nandy amepata mtoto na mtoto anakuwa, namzungumzia Naya Bill. So muonekano wa Nandy ulikuwa mzuri sana, ngozi yake ilikuwa poa, lakini kuna watu ambao walikuwa wanasema kwamba Nandy alinenepa sura, yani sura yake ilikuwa imenenepa kinoma noma. Nazungumzia yale mashavu yake, si ndio? So Nandy ameingia kwenye list yetu na tumemtazama, ni miongoni mwa mastaa wa kike ambao walipata muonekano mzuri sana alipopata ujauzito. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata. Hapa tunaenda kumtazama Aunty Ezekiel, ameingia kwenye list yetu pia na tunamtazama, na kama mnakumbuka vizuri Aunty alipopata mimba of course ya mtoto wa Kusa, namzungumzia Nono, ukiachana na Kuki ambaye ni mtoto wa Mose Iyobo. Hopefully mnaikumbuka vizuri moment ya Aunty alipokuwa na ujauzito wa Kusa, yani kama alirudi kwenye ujana fulani hivi, namna ambavyo alikuwa anaonekana na namna ambavyo Kusa alikuwa anamtreat pia ilikuwa inachangia Aunty kuonekana vizuri na kuwa na muonekano mzuri sana. Na ukimwangalia Aunty sasa hivi unaweza kusema ni binti ambaye bado hajapata mtoto, kwa sababu muonekano wake bado unaonekana vizuri na age yake inaonekana kama bado hivyo kwenye miaka ya kawaida sana. So unamzungumzia Aunty, ni moja kati ya mastaa wa kitambo sana. So kuna vitu ambavyo unaviona kwa Aunty na vina uzuri wake, si ndio? So Aunty kaingia kwenye list yetu na tumemtazama, tuangalie mpaka nafasi inayofuata. Hapa tunaenda kumtazama Fahyvanny, kaingia kwenye list yetu na yeye ndio ambaye anatufungia list siku ya leo. And of course kwa upande wa Fahyvanny pia picha yake ambayo inamuonesha akiwa na muonekano wa ujauzito iko mbali sana, lakini hapa tutakumbuka namna ambavyo alikuwa na ujauzito wa Jaden Vanny. Na kipindi hicho ilikuwa ni kipindi cha nyuma kidogo, namna ambavyo Rayvanny alianza mahusiano na of course Fahyvanny, kipindi kile ndicho ambacho walipata mtoto na ilikuwa ni moment poa sana kuonekana kwa watu wawili, na Fahyvanny sasa hivi anajivunia kuwa na mtoto na Rayvanny na kuwa na mtoto kama Jaden Vanny. So hao ni baadhi tu ya mastaa ambao nimekuletea siku leo ambao walipata muonekano mzuri sana walipopata ujauzito, na wengine wengi sana kama Jokate Mwegelo, kama Rosa Ree, japo kuna watu ambao walikuwa wanasema kwamba Rosa alinenepa sana, ngozi yake ilipotea baada ya kupata ujauzito, lakini alionekana poa sana, si ndio? Watu walikuwa wanaizungumzia pua pia ya Rosa Ree. So baada ya kuangalia hao masaa, mimi nakuomba tu subscribe na turn on notification ili kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Endelea kusalia hapo kwa kupata habari nyingi zaidi. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.